Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ba'd. Leo tuko katika hadithi ya 147. Wanasema kwamba arbaun minashaqai, watu sempuli nne ni miongoni katika waovu, ni miongoni katika waovu. Jumudu alaini, mtu mwenye macho yaliyoganda, mtu mwenye macho yaliyoganda, yani akitazama kitu cha mtu anakitazama iko kama ni mke wa mtu mpaka anasindikiza kabisa hivi. Yeah. Na hii hatari sana eh? Utakuta mtu anaingia nyumbani kwa mtu basi anakitazama kile kitu cha watu, kama ni mwanamke basi mpaka mwanamke anajistukia vile anapotazama. Haifai kukikodolea macho kitu cha mtu. Mtu mwenye macho yaliyoganda, jumudu ni jamidu, sawa eh? Wa kaswatu qalbi, na kuvunjika kwa moyo, kukata tamaa, Kiswahili chepesi. Walhirs, na pupa, kuwa na pupa. Walhirs, kuwa na pupa, fai kuwa na pupa. Watulul amali, na kufanya kazi muda mwingi kama vile punda, huna muda wa kupumzika wewe. Haifai. Wanachuoni wanatuambia hadhihi laysat hadithan, hii siyo hadithi, hii siyo
Anasema
laysat hadithan, hadhihi laysat hadithan, hii siyo hadithi. Hadhihi laysat hadhihi laysat hadithan bal kalamun hasanun albasari, kalamun hasanun albasariyun, bali haya ni maneno, bal kalamun
bal kalamu hasan
hasanun hasanun albasariyun, hasanun
albasa au
albasar swad albasariyun,
albasari
Basaria babasari.
Basari kwa re. Rawa Abu Nuaimi an Anas,
nini?
kwamba hii si hadithi bali ni maneno ya Hasan al-Basri aliyasema maneno haya, sio yenye kuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Hii ni dhaifu,
sio hadithi kabisa.
Haina cha mazima mno.
Sio, yani haipo kabisa hiyo, yani maneno tu ya mtu
Maudhu kabisa.
mazuri.
Ndo ndabidi tuwe tunasema hivi. Yani, kuna haja sana kitabu hiki kubainisha, kwa sababu ndio maana hata mtunzi aliitunga hakusema qala Rasulullah, ili kuogopea kwamba mengi katika aliyoyaweka si hadithi. Haya, nambari 148, si ndivyo? Arbaun la Arba'un la yusibna, mambo manne hayapatwi illa biajabin, isipokuwa kwa ajabu. Mambo manne hapatwi mtu isipokuwa kwa ajabu, au kuonekanika mtu huyo wa ajabu. Naweza kusema hivi eh? Kiangalia namba 2 chini hapa ameelekeza la tujadu watajma'u fi insani fi an wahid illa ala wajhi ajban, sawa, kwamba hayapatikaniki mambo hayo manne kwa mtu isipokuwa anaonekanika huyu ni wa ajabu. Fahimtum? Haya. Jambo la kwanza asamtu, kunyamaza. Mamsema mtu vibaya afa kujibu, taonekana mtu ajabu eh? Wa huwa, na yeye awwalu, wa huwa, na jambo hilo kunyamaza, wa huwa awwalu alibadati, ni jambo la mwanzo katika ibada. Sawa eh? Ni jambo la mwanzo katika ibada. Watawadhu, hapa imekosewa, imeandika watiwadhu, watawadhu iwe hivi. Kwenu imewekwaje?
Hivyo.
Watiwabu.
Kwa kasra, tia fatiha hapa. Watawadhu, na kunyenyekea. Sawa eh? Jambo la ngapi hilo? La pili,
La pili. La pili.
la pili hilo. Watawadhu, na kunyenyekea. Kwa hiyo ukawa mnyenyekevu, jambo hili linakuwa ni ajabu kwa mtu. Mtu jamaa huyo mpole, yani linastaajabisha. Ila ukiwa mkorofi mkorofi, watu wakaona mjinga. Wa dhikrullah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa qillatu shay'in, na uchache wa kitu. Sawa, na uchache wa kitu. Uchache wa kitu hapo ni ukusanya katika sehemu mbalimbali, kidogo unafanya kidogo, yani ufanye, yani kama kula unakula kidogo, yani kama kuvaa, yani wewe kila kitu wewe ni kitu chako unafanya kidogo kidogo, itakuwa imefahamika hapa.
Mpita kidogo hapa. Ai la tujad
Huku chini maelezo mengi sana yatatushughulisha.
watujma
Maneno haya ni dhaifu. Rawu Tabarani an Anas.
zaidi sio.
Haya, 40 na 149. Arbaatun, mambo manne, min kazil janna, miongoni katika hazina za peponi. Sawa, hazina za peponi. Moja, ikhfa'u sadaka, kuficha nini? Sadaka, mtu anapotoa. Waktimanu almusibati, kuficha matatizo. Jambo la pili, pata matatizo sio kuyatangaza, mimi bwana kadha wa kadha wa kadha, na hili baya mno kwa watu. Wasilatu rahmi, na kuunga udugu. Wa qawlu, na kusema la haula wala quwwata illa billah. La haula, hapana mbinu, lakini si maarufu ya kukengeuka, wala quwwata, wala nguvu ya kufanya maasi, illa billah, isipokuwa kwa Allah subhanahu. Maneno haya laisati hadithan, sio hadithi. Rawahu Khatibu an Ali. Maneno haya sio hadithi, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. 150, irfa'u alsinatakum, nyanyueni ndimi zenu, anil muslimina, kunako Waislamu.
Si dhaifu, si hadithi kabisa. Nyanyueni ndimi zenu kunako Waislamu. Sawa? Nini maana yake?
Ombe Waislamu.
Bimaana ombeni dua Waislamu. Wa idha mata ahadukum, na pindi akifa mmoja wenu, minhum, miongoni mwao. Wa idha mata ahadun, pindi akifa yoyote, minhum, miongoni mwao, katika hao Waislamu, faqulu fihi khaira, sema kwa wao nini? Khairi. Dhaifun, hadithi ni dhaif au hadithi ni dhaif. Rawahu Tabarani an Sahli ibn Sa'id, kutoka Sahli ibn Sa'id. 151, irhamu minan nasi thalathata, wahurumieni kutokana na watu au miongoni mwa watu aina tatu. Sawa. Aziza, mtukufu, qaumi, kwa watu, dhalla, dhalili. Sawa. Yeye ni mtukufu lakini ni dhalili kwa watu. Waghania, na tajiri, qaumi, kwa watu, aftakara, kisha akafakirika, kawa maskini. Alikuwa tajiri lakini akawa maskini. Hapa azizu imbana kwamba alikuwa na cheo, baadaye akafanyaje? Dhalla, akadhalika. Kisha akawa tajiri, alikuwa tajiri, kisha akawa fakiri. Wa aliman, mwanachuoni, baina juhalin, kati ya wajinga. Yeye ni mwanachuoni ana ilmu, lakini aliokaa nao ni wajinga. Aliokaa nao ni wajinga. Huyo irhamu.
Yaani elewa
Ujaelewa wapi wewe hapo?
ya
Muone huruma huyo, yani irhamu, muoneni huruma, muombeni dua kiufupi. Muombeni dua, irhamu, rahmani dua. Sawa? Irhamu, muombeni dua au waombeni dua watu aina tatu, ambaye aziza qaumi dhalla. Sawa? Au unasema wahurumieni. Sawa?
Watu ina tatu.
Yote inaweza kukubalika. Sawa? Wahurumieni watu sempuli tatu. Maneno hayo au hadithi munkari. Munkaru. Rawa al-Asakir. Nambari 156 anasema istahyu, kuweni na haya, minallahi, kutoka kwa Allah, haqa hayai, ukweli wa haya. Man istahya minallahi, yoyote mwenye kuwa na haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haqa hayai, ukweli wa haya, aibu falyakhfadhi ra'sa, basi ahifadhi kichwa, wama waa, na vyombo vyake, wama waa, pamoja na vyombo. Hapa tafsiri hivi, wama waa, pamoja na nini? Vyombo. Vyombo vya kichwa unavifahamu? Masikio, pua, macho, mdomo, sawa, vyote hivyo vihifadhi. Walyahfadhi batna, na ahifadhi tumbo. Wama hawa, na vilivyomo au na vilivyokusanya, kwa tumbo, kunywa, kula, si ndivyo eh? Vyote asikusanye vya haramu. Waliyadhkuri lmauta, na ataje na akumbuke kifo.
Walbila, na nini? Kuoza. Waman arada al-akhirata, na ambaye mwenye kuitaka akhira, taraka zinata alhayati dunya, aache mapambo ya maisha ya dunia. Faman faala dhalika, basi ambaye mwenye kufanya hayo, faqad istahya min Allah, hakika amekuwa na haya, amekuwa na aibu mbele ya Allah, haqa hayai, ukweli wa haya. Rawahu At-Tirmidhi an Ibn Mas'udi. Hadithi hii ni hasanun li ghairihi, na wengine wanasema hadithi hii ni gharibun, hasanun li ghairihi, na wanachuoni wengine wanasema ni gharibun, hadithi ni gharibun.
Na karibu ni
Gharibu amjui eh? Tutasoma mustalah, ngoja nisikujibu. Sawa, inshallah tukimaliza, kama tutamaliza kitabu hiki basi tutasoma mustalah, kama mustalah alhadith, nisikujibu sasa hivi.
hadithi.
Haya, 157 istashfa'u, istashfu au istashfa'u, istashfu itakuwa hivi: mjitibu bima hamida Allah, kwa kile alichojihimidi Allah Taala alitakasika, bihi kwalo, nafsahu, yeye mwenyewe, kabla an tahmadahu, kabla ya kuhimidiwa kwake yeye, khalquhu, na viumbe wake. Fahimtum? Wa mimma, na miongoni mwa yale ambayo madaha Allahu, amesifika nayo Allah Taala aliyetakasika, bihi kwayo, nafsahu, yeye mwenyewe, alhamdulillah wa qul huwa Allahu ahad. Hayo. Faman lam yashfihi Qur'ani, na ambaye asiyeponywa asiyetibika na Qur'ani, fala shifahu ahadun, wala hatoponywa yeye na chochote. Kuna maneno hapa sasa, ima makosa ya uchapishaji, na yafahamu mimi kwamba imekuja hivi katika riwaya, fala shifahu Allahu, hatoponywa yeye na Allah. Sasa hapa imekuja fala shifahu ahadun, hatoponywa yeye na chochote. Kwa hiyo sijui, wallahu a'lam, lakini maneno haya sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Hadhihi laysat haditha, lika hadhihi laysat haditha, hii siyo hadithi, hii si hadithi, bali ni maneno ya bal kalamu Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu.
Rawahu.
Abdullah ibn Mas'ud. Naam, tayib, rawahu Ibn Nafi'i an Raja'i al-Ghanawi kama hivi. 158 istainu, takianeni msaada. Istainu, ombeni msaada. Yote nakubali.
Ala juu injail hawaij, ya kukidhiana shida zenu, ya kukidhiana shida, ya kutatuliana matatizo, bil kitimani, kwa kuficha. Fa inna kulla dhi ni'matin, basi hakika kila neema au basi hakika kila mwenye neema mahsudun, ni mwenye kuhusudiwa. Dhaifun, hadithi ni dhaifu. Rawu Abu Nuaim an Muadh ibn Jabal. 159, istaqimu, kuweni na msimamo, nyokeni. Wa naiman, na bora zaidi, anistaqamtum, mkiwa na nini? Na msimamo. Wa khairun a'malikum, na bora matendo yenu, as-salatu, ni sala. Walan yuhafidha, na wala hapakuhifadhiwa, hapatohifadhiwa, lan nafi mustakbal, si ndio eh? Na wala hapatohifadhiwa alal udhui, juu ya udhu, illa kullun mu'minin, ila kila muumini. Hii sikuifanyia bahthi, utanipa muda nifuatilie. Rawa Ibn Majah an Abi Amama. Pia ya mwisho 160 anasema istakthiru minan nas, kithirisheni kutoka miongoni mwa watu, min duai khairi lak, kutokana na dua iliyokuwa bora kwako wewe. Sawa? Fa innal abda, basi hakika mja, la yadri, hajui, ala lisana, juu ya ulimi, man yustajabu lahu, wa nani utajibiwa kwake yeye, au yurham, au kufanywa rehma. Rawu al-Khatibu an Abi Huraira. Pia hadithi hii tutaiacha. Haya, nadhani tuishie hapa. Tukija tutakuja kuanza hapo 159 pamoja na kuziona hadithi ipi ni sahihi, ipi ni dhaifu, kubainisha.
Anasema la yadri ala lisani.
Hajui, la yadri ala lisani, hajui juu ya ulimi gani. Fakana Allahu ma yuhibbu wa yardah.